Toleo mjiandae.
Nawe simama, Bwana anasema atakuwa nawe kwa kila hatua.
Atafuatia Ibrahim.
Nawe simama, Bwana anasema atakuwa nawe kwa kila hatua. Kisha kama matatizo yako.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Bwana. Ha!
Wewe mtoaji, simama katika nafasi yako. Wewe mchungaji, simama katika nafasi.
Ngamia wa Yesu jiandae. Aha.
Dunia imeharibika mwanadamu, dunia imechafuka mwanadamu, dunia imeharibika mwanadamu, dunia imechafuka mwanadamu. Ukipata utapotea, ukipata utaangamia, ukipata utapotea, ukipata utaangamia. Dunia inatamanisha sana kwa macho, dunia inatamanisha sana kwa macho. Ukipata utapotea, ukipata utaangamia, ukipata utapotea, ukipata utaangamia.
Kama ni magari hayapiti moyo, kama ni watoto hawapiti moyo. Thamani ya moyo ni kubwa sana, fahari ya moyo ni kubwa sana. Thamani ya mtu ni moyo wake, thamani ya moyo ni kubwa sana. Kama ni dhahabu haipiti moyo, kama ni almasi haipiti moyo, kama ni majumba hayapiti moyo, kama ni magari hayapiti moyo, kama ni watoto hawapiti moyo. Thamani ya moyo ni kubwa sana, fahari ya moyo ni kubwa sana.
Sijasikia kelele makutano. Twende.
Maandiko yanasema wasiwasi, fedha na Iko taji yako pale mbinguni Baba, utafuta machozi, usichoke mama, usichoke mama, songa mbele.
Kuna raha ndani ya Yesu,
Dunia inapita na watu wake, dunia inapita na magari, nazo pesa zinapita, na majumba yanapita. Usichoke mteule, usichoke mchungaji, songa mbele, angalia Yesu.
Piga kelele, weka mikono yako juu. Twende watu wa Mwanza, twende namna hiyo, twende namna hiyo, alafu nacheza. Haleluya!
Hubiri neno, hubiri ukweli, usifuate tamaa za wanadamu. Mchungaji, chunga kanisa lako ulioaminiwa na Mungu juu, amekuita tokea mbali, kabla wanadamu hawajakujua. Usichoke.
Neno la Mungu. Sikiliza, katika kitabu kile cha nabii Isaya ile 59 tutasoma mstari wa 8 na kuendelea. Kitabu cha nabii Isaya ule mstari, nabii Isaya 49 na ule mstari wa 8, Biblia inasema Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitaufadhili, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha agano na kuwarithisha waliokuwa ukiwa, kuambia waliofungwa, haya tokeni, hao walio katika giza jiosheni. Watajilisha katika njia zao, na juu ya majaribu watapata malisho, hawataona njaa wala kiu wakati wa hari. Ndio narudia, hawataona njaa wakati wa hari, haitawaangukia wala jua wala, kwa maana yeye aliyewarehemu aliwatangulia, naam, karibu na chemichemi za maji atawaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Tunasoma pia na mstari ule wa 26 hiyo hiyo 49, nasema na hao wanaokukemea, na hao wanaokukemea nitawalisha nyama zao kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako na ni Mwenyezi wa Yakobo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema na hao wanaokuonea nitawalisha nyama zao. Hapo ndipo maana ya agano la mtumishi wa Mungu kwa nabii Isaya, Kristo akimpa kwamba awapazie sauti, awaambie wakati wa mateso na wakati wa kusiakiwa na wakati wa kunenwa maneno mabaya na wakati wa kuchukiwa na wakati wa kubezwa umepita. Sasa ni wakati wa Bwana kulipa kisasi juu ya Yakobo na kukomesha aibu na kukomesha mateso na kukomesha magonjwa na kukomesha uchawi na kukomesha laana. Biblia inasema kuinua kizazi ambacho kilikuwa chini ya laana, na Bwana wa utukufu wa Israeli Ajulikane kuwa ni Mungu anayeweza, anayetawala. Nasema na wale waliokutesa watageuza kula nyama zao. Kwa maana nyingine wanaokutesa si wengine ni wachawi. Nasema watageuzwa wale nyama zao. Kwa maana nyingine habari zimebadilika. Hakuna mchawi atakayekula nyama yako, hakuna mwanga atakayekugusa, hakuna mwanga atakayegusa damu yako, hakuna mchawi atakayeharibu uzao wako, hakuna mchawi atakayeharibu maisha yako, kwa kuwa yuko Bwana aliyeinua kizazi cha Yakobo kwenye taifa la Israeli kurudisha mema yaliyoliwa na dumadu, yaliyoliwa na nzige, wakati wa neema. Bwana mkombozi wako. Haleluya. Nasema Bwana mkombozi wako, Mungu wa Israeli asema hivi, hautalia tena, hautakuwa mwenye njaa tena, hautakuwa uchi tena. Sema amen. Si kama kuna mtu ananielewa. Unajua napoongea namna hiyo kuna watu wanapigwa butwaa kwa sababu injili na mamlaka, hata kushangilia hawezi. Kama umeokoka jitie nguvu kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Unajua sikio sio kwamba watu hawaelewi, ila power inawazidia. Hata kutetemeka, wengine wanatetemeka kama umeokoka. Usitetemeke, yuko mwanaume Yesu, yeye ndiye mkombozi wako, yeye ndiye mwenye majibu yako, yeye ndiye anayeweza kukuokoa. Haleluya. Nasema hautakuwa na njaa tena, hautakuwa na kiu tena. Nasema atakomesha aibu. Maana aibu ni nini? Kuna watu wanakuonea, wameharibu maisha yako, wameharibu biashara yako, wamekusalilisha, unatembea kama mwenye mikosi. Kila unachofanya hakifanikiwi, kila jambo unaloligusa linaoza, kila mtaji ambao unajaribu unashangaa unaanguka. Kuna watu waliokutesa, kuna watu walikufanya mawindo, kuna watu waligeuza biashara yako, kuna watu waligeuza maisha yako, lakini Bwana ameniambia, nimesikia kilio chao, watu wa Bugarika, watu wa Mwanza, watu wa Kapambija Church. Nimesema leo tangazie, ni mwaka wa kung'aa, ni mwaka wa kubadilishwa, ni mwaka wa kupona, ni mwaka wa kuona neema ya wokovu. Kwa kuwa Mungu mkombozi asema wale wachawi watakula nyama yao. Na mimi nilisema jana wachawi wote wakasome chekechea, na niliongea nikijua ninaye mwamba aliye mwamba, ninaye Bwana asiyeshindwa. Na mimi namtangaza leo kwamba wangekuwa na nguvu wangekata rufaa, maana hakuna mtu anayependa kuaibika. Kila mtu anapenda kumtetea Mungu wake. Mimi namtetea Mungu wangu mchana hapa, ninamtangaza Mungu wangu mchana, ninamwimbia mchana, ninamtangaza na mhubiri mchana. Mungu wangu si wa giza. Nasema Bwana atakutoa uliye gizani uingie kwenye nuru kuu, ili uwashangilie wema wa Bwana. Wakati unapotangaza mipango yao, ushauri wao, hali zao zimevunjika, mipango yao wabaya wameanguka. Wanaoinuka leo ni kizazi cha Bwana, kizazi cha Yakobo, kizazi cha Israeli ambacho hakiogopi, ambao wamenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kila mwanga aliyejaribu kuharibu maisha yako leo atakula nyama yako, leo atakula nyama yake tena. Ndio maana nikasema wachawi, leo ni siku ya kibano, leo ni siku ya kupiga za uso, leo ni siku ya kuwapiga za uso mpaka wakome. Wakatae wasikatae, kuniroga hawawezi. Nishakwambia Bwana, kwanza mimi kijana mdogo hivi, wachawi wote wao, hata mngekuwa buku hapa na wapiga mchana tu, hapa na wakaanga tu, hapa na wageuza chapati na wapiga danadana, na tuliza, napiga kuroshi, napiga kisigino, goli linaingia hapa. Mwamba huwa kwa misi. Nataka nikwambie kitu kimoja, inakuletea mkombozi, inakuletea mwanaume, inakuletea jabari, inakuletea mfalme aliyeumba dunia bila kushikiliwa na nguzo, aliyeumba bahari bila kushikiliwa na nguzo. Anaweka mipaka yake, anaweka anga na nyota vinawaka wakati wa usiku, wakati wa jua, jua linawaka, wakati wa usiku mwezi unang'aa. Na huyo ndiye aliyeumba mbingu, akasema, waambie watu wa Bugarika, niko Mungu mimi, ninawajua kuwa wako kwenye mateso, lakini nimetuma ujumbe, waokolewe wakiamini, wakikubali watakuwa salama, wakiamini wataokolewa, wakimwamini Yesu watakaa salama na miji yao. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, jirani, unasikia ni habari za ukombozi.
Una shida, sikiliza, kama una shida, una ukimwi, una typhoid, una TB, una kifua kikuu, una corona. Corona nalo ni jina, tena ni pepo lililoibuka juzi hapa. Mimi nalipigaga danadana kila siku, ninalituliza, nalipiga, nasema hivi, tangawizi limao uko wapi? Ninakunywa afu nakuwa fresh, kifua kibani. Na mimi nataka nikwambie, walio kwa Yesu hatuogopi chochote, wala hatuogopi hofu yoyote. Tunamwamini Yesu aliyekufa akafufuka. Nasema ametufanya kuwa taifa la Bwana, kuwa uzao wa Bwana, kama tu taifa tuwalisi pamoja na yeye. Huyo ndiye Bwana. Unapoona natembea, huyo ni Mungu anatembea. Unapoona nahubiri, Yesu anahubiri. Yeye anatafuta mtu ili apate watu watakaohubiri Injili. Kama kuna wainjilisti hapa, makomando waseme ya wakati wa kung'aa, wakati wa kuinuliwa, wakati wa kubadilika, wakati wa kwenda viwango vingine. Acha kujidharau, acha kujibeza, acha kujikataa. Mungu hajakukataa. Acha kuona kama wachawi wana nguvu. Hawana nguvu hata tone. Tena wanapenda viwango vyao sana, wangeniroga zamani. Sikiliza wewe, sijaanza ubabe leo, nimeanza ubabe zamani. Haleluya. Yaani ubabe unaoona hapa, nimeanza ubabe kabla sijawa mchungaji. Nikiwa mwinjilisti tu wa kawaida. Nilianza ubabe sokoni, nikaanza ubabe kwenye barabara za magari, mabasi makubwa, nikaanza mabasi kwenye sokoni, nikaanza ubabe kwenye barabara, nikaanza ubabe nikikutana na mtu mmoja ambaye anampinga Yesu, ndio naenda nasema ninaye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Bwana ambaye hashindwi, Bwana ambaye haogopi. Wakiniangalia ni kijana mdogo, wanasema unajipenda, alafu tukiangalia sura yako bado ngozi mbichi, bado kijana kaende shamo, unataka ufe mapema. Nikasema nyie hamjamuelewa, ninamtumikia aliumba mbingu, ameumba nyota, ameumba anga, ameumba nyakati na majira. Kama hamjaweza kusimamisha mchana isiwe usiku, basi hamwezi kuniroga. Huyo anamtumikia asiyeonekana, ishara zake zinaonekana, asiyejulikana, lakini yupo kimwita. Haleluya. Kama unasoma kitabu cha Waefeso, mahali ambapo utaona kuna Paulo aliingia mji wa Athene akakuta kuna madhabahu za kila aina. Watu wa wale wa mji walikuwa na jitihada nyingi za kuabudu Mungu, lakini pia kila mtu aliabudu Mungu ambaye anamjua. Wengine Mungu wa biashara, Mungu wa uzazi, Mungu wa biashara, Mungu wa watoto, kila Mungu jua, Mungu biashara, kila kitu walimwabudu. Lakini akasoma mahali pamoja palipoandikwa kwa juu kwa lugha ya Kiyunani, waliandika kwa Mungu asiyejulikana, au jengo lililosema Areopago, kwa maana jengo hilo ni watu ambao ni wasuoni wanaopiga habari ambazo sio za kawaida sokoni na barabarani, huwa wanapeleka kwenye ile jengo ili wakatangaza elimu yao. Walipomwona Petro, walipomwona Paulo anahubiri injili bila kuogopa, akisema injili ya wazi, akinena injili ya kweli, anahubiri bila kuogopa, peleka kwenye jengo liandikwa Areopago. Walipofika pale akasoma, akasema kwa Mungu asiyejulikana, akasema na mimi ongeleni watu wa Athene, ongeleni watu wa Mwanza, kwa kuwa na yeye mnamwabudu Mungu asiyejulikana, na mimi nasimama na huyo huyo asiyejulikana, lakini uwezo wake unaonekana, jina lake linaonekana, anaitwa Yesu, anaitwa Mwokozi, anaitwa Bwana. Haleluya. Walipomwangalia ni mtu aliyejaa imani, alafu sio mwoga. Alafu nikwambie kitu, mwinjilisti, Mungu hatumiagi waoga. Ukitaka uanze kufuga kuku haraka na kupuliza moto, huo mwoga. Mungu anatafuta injini ambayo siko moto, sema amen. Anatafuta mashine ambayo ikiwekwa gia hapa, ya pili inashika nyegezi, ya tatu ile inashika ile, unaita misungwi, inakamata inaenda. Mungu hatumii watu ambao wanajisarau sarau. Mungu hatumii watu wanaojinyanyea. Mungu anatumia makomando walio tayari kupigana ngumi za uso, hata shetani akiwacha mbele zao wanasema tunakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Huyo ndio ninamhubiri. Siogopi wala sitishi wala sitikisiki wala siumwi wala sifi wala sizeeki. Na uzuri wa Mungu, kama tukianza kuhubiri injili watu zeekake. Kila siku ni vijana wapya tusema amen. Ni mwendo wa kugonga suti kubadilisha leo kingine unapiga, maana tumeajiriwa na Bwana, tumeajiriwa na mbingu, tumeitwa na Bwana. Oh haleluya, haleluya. Kama nampenda Yesu sema yeah. Kama nampenda Yesu sema ndio. Huyo anaweza kukukomboa.
Yako. Amenikomboa, ameniita, ameniajiri, amenipa nafasi. Ninatamba, ninatembea, ninalinga kwa sababu.